Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story na Zari the Boss Lady. Kalima Story ameamua kuungana na Zari the Boss Lady kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kali ameweza kuposti moja ya picha ambayo ni ya Zari the Boss Lady akiwa na Tanasha Donna Oketch. Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Baada ya Kalima Story kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba sasa mnaotumia Tecno mjue kutumia simu zenu vizuri. Sasa mnaotumia Tecno mjue kutumia simu zenu vizuri. Mnamuona yeye? Mnamuona yeye mwenyewe alivyo? Mnamuona Zari the Boss Lady yeye mwenyewe alivyo? Akaeka emoji za makopakopa, punguzeni chuki na simu zenu bwana. Akaeka emoji za kucheka kisha akaeka emoji za makopakopa. Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, nadhani mnaotazama walivyo, lakini Zari the Boss Lady alizua gumzo sana. Zari the Boss Lady, moja ya picha au video ambayo alikuwa anaongea na waandishi wa habari pale Kenya, ni video ambayo ilizua gumzo sana. Mange Kimambi alizungumzia kwamba Zari the Boss Lady amezeeka, ukitoa filter kiukweli Zari the Boss Lady amezeeka. Lakini Kalima Story yeye anakuja kusema kwamba wenye simu za Tecno picha zao zinamtoa Zari the Boss Lady vibaya sana, wapunguze chuki na makasiriko yao, inapaswa sio wanampiga picha Zari the Boss Lady, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana. Kweli Zari ni mrembo, lakini Zari inasemekana amezeeka, lakini watu wengine wanakuja na kuambia kwamba Zari the Boss Lady hajazeeka. Zari the Boss Lady tu, yani yeye mwenyewe alithibitisha siku ya jana kwamba yeye ni mrembo, huwa tunamtazama kama na miaka 20 au 30, kumbe umri wake ni miaka 40 na kadhalika. Huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha hachekagi jamani, akaweka emoji za kucheka, lakini wenye Tecno kweli wanatuharibia fundi wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inategemeana hiyo Tecno ni aina gani jamani. Inategemeana na hiyo Tecno ni aina gani jamani. Kweli huyu ndio Zari tunayemfahamu, yule mwingine kweli alipigwa na simu ya Tecno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu akipania kabisa Zari ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tecno zinatofautiana bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba iko wazi kwamba Tecno zinatofautiana. Naambiwa iko wazi. Swala la simu ya Tecno ipo wazi zinatofautiana. Huenda aliyempiga picha na ile simu jamani, inapaswa aje muombe msamaha Zarina wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tecno hata jamani zinatofautiana, hata ukiwa live na Nokia jamani 3310 unampiga picha mrembo kama huyo. Zari atabaki kuwa ni mrembo, roho zinawauma sana. Naambiwa Zarina au Zari the Boss Lady atabaki kuwa mrembo, roho zinawauma kinoma, roho zinawauma sana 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 sana. Maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Kalima Story kuweza kuungana na Zari the Boss Lady na kuweza kuandika moja ya caption ambayo inasema kwamba wenye simu za Tecno inabidi watulie na makasiriko yao kwa sababu wanamtoa vibaya sana Zari the Boss Lady. Mmemwona Zari the Boss Lady yeye kama yeye ndo huyu hapo kwenye picha hiyo ambayo nimeweza ni kukusogezea hapo, tukiwa mwishoni wa mwaka kabisa, tukiwa tumebakiza siku kama 10, nadhani ni 10 tu ambazo ni nzima, 10 tumalize mwaka huu. Mmekuwa pamoja na sisi toka Januari mpaka Disemba, mmekuwa mkitusupport. Nyie ni familia yetu ya nguvu sana, bila nyinyi sisi sio kitu. Tunawashukuru sana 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 kwa kuendelea kuwa pamoja kwenye familia hii ya Safi Online. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tumelindwa toka Januari mpaka Disemba. Sisi sio kitu, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kutulinda. Kama hujafanikiwa mwaka huu, basi tuombe mwaka ujao uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa kufanikiwa. Kila mwenye malengo aweze kutimiziwa. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu huwa anajibu kwa nyakati. Ni swala la muda. Tunaamini mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa baraka sana. Asanteni kwa sapoti yenu, tuendeleeni kusapotiana.